Katika kaunti ya Trans Nzoia, anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Mskoyo, maonyesho ya siku 3 ya kitalii na biashara yameanza rasmi katika kaunti ya Trans Nzoia, na hii ni katika juhudi za kufichua vivutio vingi vya kitalii vinavyopatikana kaunti hiyo ambavyo havijaangaziwa ipasavyo.
Maonyesho hayo yatakayotamatika siku ya Jumamosi tarehe 30 Novemba yamewavutia waonyesha bidhaa wengi kutoka humu nchini na mataifa jirani, hali ambayo mwenyekiti wa muungano wa kitalii kaunti Naomi Karani amekariri kuwa tayari imeanza kuiweka Trans Nzoia kwenye ramani ya kitalii na biashara.
We've started on a very good note. We've had a very huge interest. In fact, even as of now, we are getting people wanting to come and exhibit. We have exhibitors from as far as Uganda. We are having Zambia exhibiting tomorrow. They haven't arrived, but they will arrive tomorrow. We have this year's expo, we've had a diverse mix of exhibitors.
Tofauti na maonyesho ya awamu ya kwanza yaliyofanyika mwaka 2023, muungano huu wa kitalii unalenga kuwatembeza wageni wanaohudhuria maonyesho ya mwaka huu kwenye baadhi ya vivutio ili wajionee wenyewe.
So what we had planned is to take our visitors to the farms, because Trans Nzoia is the bread basket, to take them to the farms, coffee farms, dairy farms.
Ikifika Saturday, which will be the climax, all the roads will be leading to Mount Elgon National Park, ambapo tuko tunaenda na gala, kuwa na gala dinner, tunaenda kucheza huko tukiangalia wanyama, tukicheza na wanyama.
It's an opportunity to showcase our potential, what we can offer in the county. Maybe in terms of what we call MICE, process of meetings, investments, conferences, and exhibitions. Those are the kind of potentials that we want to exploit for our people.
Kwa sasa bodi ya kitaifa ya utalii inataka muungano wa kitalii kaunti hii kuwashirikisha kikamilifu kwenye mchakato huo wa kufufua utalii na biashara ili kuimarisha mapato ya kaunti kutoka kwenye sekta hiyo muhimu.
Now I was just talking to the KWS. What they told us is that Mount Elgon, in spite of having all the attractions that it has, unfortunately there are no good hotels for people to sleep there. How can KTB promote people to come to Mount Elgon and then they come and don't find a good place to stay? Do you understand? So we have to work with the county governments. They must tell us what it is that they need us to promote, because we also want to be believable. And we also want to promote that which is promotable.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetakiwa kukaza kamba katika jitihada za kuboresha utalii kuwavutia wawekezaji zaidi kwa kuweka mikahawa na hoteli karibu na baadhi ya vivutio hivyo.
The reason why I am here on behalf of Kenya Tourism Board is because we want to start putting together that linkage together so that we can encourage, we can show them the way, we can also highlight what other tourism associations are doing.
In our first edition, we called it Unveiling Trans Nzoia. We called it Unveiling simply because nobody knows what Trans Nzoia has. There's a lot to offer, but people don't know. So this is to expose Trans Nzoia, to tell the world that Trans Nzoia is worth visiting.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.